Na mtazamaji wa Elikunda TV, fanya kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu, na nikueleze kuwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Ndugai ameamuru Mheshimiwa Josephat Mathias Gwajima na Mheshimiwa Jerry William Silaa kupelekwa mbele ya Kamati ya Haki, Maadili na Madaraka ya Bunge ili kujibu tuhuma mbalimbali ikiwemo kusema uongo na kushusha hadhi na heshima ya Bunge. Waheshimiwa hao wanatarajiwa kufika mbele ya kamati hiyo kwa mujibu wa kanuni ya 4A na B ya nyongeza ya 8 ya kanuni ya kudumu ya Bunge toleo namba 21 toleo la Juni mwaka 2020 ambayo inaipa mamlaka na kamati ya haki, maadili na madaraka ya Bunge kuchunguza mambo yanayohusu maadili ya wabunge yanayopelekwa kwa Spika. Mheshimiwa Josephat Gwajima anatakiwa kufika mbele ya kamati ya haki na maadili na madaraka ya Bunge Jumatatu tarehe 23 Agosti mwaka 2021 saa 7 kamili mchana katika ukumbi namba 229 jengo la utawala lililopo katika ofisi ya Bunge Dodoma. Mheshimiwa Jerry Silaa anatakiwa kufika mbele ya kamati ya haki, maadili na madaraka ya Bunge Jumanne tarehe 24 Agosti mwaka 2021 saa 7 kamili mchana katika ukumbi namba 229 jengo la utawala lililopo katika ofisi ya Bunge Dodoma. Taarifa ya kitengo kutoka kitengo cha mawasiliano na uhusiano wa kimataifa ya ofisi ya Bunge imeeleza kuwa endapo yeyote kati ya waheshimiwa waliotajwa hatafika mbele ya kamati kwa siku na muda uliotajwa, hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yake kwa mujibu wa kifungu namba 17 na 31 cha sheria ya kinga, haki na madaraka ya Bunge sura ya 296 toleo la mwaka 2020. Hii ni Elikunda TV na taarifa hii imetoka kutoka kwa Spika wa Bunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikielezea wito wa wabunge hawa wawili, Mheshimiwa Josephat Gwajima mbunge wa Kawe pamoja na mbunge wa jimbo la Ukonga Mheshimiwa Jerry Silaa. Hii ni Elikunda TV, fanya kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu.
Bonyeza neno subscribe hapo chini kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.